E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch. Tuko hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch kupitia akaunti yake ya Snapchat bwana. Tanasha ameweza hapa kuposti video ambayo bwana inamuonesha akiwa katika misere za hapa na pale. Bwana Tanasha kafungashia bwana. Tanasha kafungasha. Tanasha yuko vizuri. Tanasha ni mrembo. Tanasha yuko vizuri sana. Mange Kimambi aliwahi kusema kwamba bwana Tanasha Donna Oketch ndo mwanamke pekee East Africa ambaye bwana alifanya surgery nzuri na ikampendeza kwa mastaa. Unaona bwana kwamba ndo mwanamke pekee East Africa kwa mastaa. Kwa sababu wapo wengine tu wengi ambao sio mastaa wamefanya hizo surgery na zimewapendeza kwelikweli, lakini Mange Kimambi alikuwa anazungumzia kwa mastaa wanaojulikana East Africa. Tanasha Donna Oketch ndo alifanya surgery na ikampendeza. Usipokuwa makini, usipokuwa unamjua Tanasha Donna Oketch kuanzia zamani, unaweza ukasema bwana Tanasha ni wa hivyo hivyo, akazaliwa hivyo hivyo, lakini alienda kuboost kidogo. Naona bwana alienda kuboost kidogo na Mange Kimambi anaikubali kweli kweli hii surgery ya Tanasha Donna Oketch. So unaweza kuona hapo jinsi ambavyo alivyo kama na dada fulani hivi amazing, kama na dada fulani hivi safi. Sasa hivi bado kenyewe kako Tanzania, akina Zuchu bwana wako zao huko South Africa wanakula maisha, na hapo ndipo ambapo watu sasa wanakuja na kuanza kuzungumza ya kwao kwamba bwana Tanasha Donna Oketch vipi, Tanasha Donna Oketch rudi tu Kenya tulee mtoto wetu huku na nini. Unajua zile watu wanabonga bonga sana, watu wanazungumza sana, wanamwambia bwana Tanasha Donna Oketch mrudishe ni J Kenya kwa sababu Tanzania utapigwa matukio mpaka utakubali mwenyewe. Lakini Tanasha yeye Tanzania hayuko bure, yupo kwa sababu ya mishemishe zake, pia afanya muziki wake. Lakini pia tukumbuke kuwa Mange Kimambi bwana alisema Tanasha Donna Oketch pia yupo kwenye Young Famous and Africans na Diamond Platnumz ndio pia akampeleka kule. Kwa hiyo sasa hivi tunaweza tukaona ni Zuchu ndio yuko South Africa anakula raha, anakula maraha na Diamond Platnumz. Baadaye tena tukaja tukamuona Diamond tena katua tena na Tanasha Donna Oketch kwenda tena kwenye hizo hizo mambo ambazo sasa hivi anazifanya na Zuchu. So ni katika kushoot Young Famous and Africans. Ndio maana hata watu wanasema kwamba jamani, matukio haya ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz yasiwaogopeshe kwa sababu wapo katika kushoot Young Famous and Africans. Umenipata vizuri eh? Kwa hiyo Tanasha Donna Oketch naye kwa muda wake labda inawezekana ndio kitu ambacho kimemsubirisha au kufanyaje, ndio kitu ambacho kimemfanya akae hapa Tanzania. Ndio kitu ambacho kimemfanya aendelee kutulia kuchili hapa Tanzania kwa sababu anasubiria hicho kipunga cha Netflix hicho, akikipiga hicho kitabusti katika mambo yake. So unajua tena mjini mipango bwana. Watu wanasema kwamba hata Zari Boss Lady kukutana na Zuchu sio kwamba ni kupenda, bali ni Netflix ndio imetaka wafanye hivyo, alafu pesa inaingia. Na Diamond Platnumz anasema kwenye pesa hakuna kitu kinashindikana wazee. Kwenye pesa hakuna kitu kinashindikana wazee. Niweka mpunga mezani tufanye kazi. Naona bwana. Kwa hiyo hata Tanasha Donna Oketch siku moja unawakuta wanazungumza na Zuchu na nini, kumbe ni dili la Netflix, ni pesa imewekwa mezani, uadui umewekwa pembeni, wanachekiana kichina chap chap, wanashoot, maisha mengine yanaendelea. Kwa ya mjini ni tekniki. Huyu hapa kaja akasema my favorite queen Mama NJ, kwa sababu kwamba Zuchu try to make her lips like Donna nowadays. So hapa anasema kwamba eti Zuchu pia anajaribu kutengeneza lips zake zifananie kama Tanasha Donna Oketch kwa sasa hivi. Je, ataweza? Naona bwana ya Team Tanasha wanaaminigi hivyo kwamba bwana Zuchu role model wake ni Tanasha Donna Oketch. Yaani Zuchu anamfuatilia kweli kweli Tanasha Donna Oketch. Akaja akasema pia kwamba she is so beautiful, wacha kabisa, sina tu uwezo. So hapa na hana uwezo wa nini, angepita nayo sio? Kwa sababu kwamba she is so cute our queen, kwa sababu kwamba spend how Diamond Platnumz is treating you. Anasema kwamba huwezi penda mtoto ukamchukia mama, it's hard to believe. So huyu hapa anaamini kwamba Zuchu anaamini kwamba Diamond Platnumz anampenda tu NJ, lakini mama haziivi. Kwa sababu kwamba mama NJ twakupenda, kwa sababu kwamba breathtaking mashallah, kwa sababu kwamba lovely, so cool Tanasha Donna Oketch, kwa sababu kwamba hello my friend, kwa sababu kwamba Tanasha I love you so much. Mwingine pia hapa naona akaja akasema kwamba anasemaje? Hasa kama hapo naona ni Vifaransa tu watu pia naona mashabiki wa Tanasha Donna Oketch wanakipiga Kifaransa kweli kweli, kwa sababu kwamba gorgeous ya Queen Tanasha Donna, kwa sababu kwamba you look so great Tanasha, kwa sababu kwamba Mama NJ I love you, Donna Dangote, kwa sababu kwamba the boss lady Mama Nasibu J mbegu safi, kwamba nitoa Mama Nasibu J mbegu safi. Haya bwana. Yakaja akasema amazing Donna. Yakaja akasema mke halali wa Simba Ramasimba Dangote. Yakaja akasema pia kwamba lo, I love you Tanasha Donna Oketch. Hapa mwingine hapa akaja akasema kwamba oh, anasemaje? Anasema kwamba my girl, anasema kwamba is everything to my life. Sasa akaja akasema kwamba na love you so much Donna. Hapa mwingine pia akaja akasema kwamba nini jamani ambacho kinaendelea? Anasema kwamba Tanasha Donna Oketch looking so wow. Yakaja akasema kwamba oh, anasema kwamba kiukweli mimi nikija kupata pesa nitampa dollars Mama Simba. Yakaja akasema kwamba haki tunakumisi sana Mama J. Yakaja akasema Tanasha Donna Oketch go baby, kwa sababu kwamba you're so beautiful Tanasha Donna Oketch, keep it up. Anasema kwamba no one can let you down. So hizo ni baadhi ya comment za watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.